Mwili wa staa wa zamani wa mieleka ya WWE Shad Gaspard umepatikana huko Venice Beach jijini Los Angeles, Marekani baada ya kupotea kwa siku kadhaa alipoenda kuogelea na mwanae wa kiume. Staa huyo aliyekuwa na miaka 39 alipigwa na wimbi akiwa na mwanae Arie mwenye umri wa miaka 10 siku ya Mei 17 mwaka huu. Mwanae aliokolewa, lakini waokoaji walishindwa kumwokoa Shad. Shad alizama baharini, aliandika mcheza mieleka wa zamani wa WWE na mwigizaji wa filamu Dwayne Johnson maarufu kama The Rock kwenye picha aliyoiweka Instagram akiwa na Shad. Aliongeza, lakini si kabla ya kuwaambia waokoaji wamwokoe mwanae kwanza. Huo ni upendo wa baba. Awali mke wa Shad, Siliana, alizishukuru mamlaka kwa kumwokoa mwanae wakati harakati za kumtafuta mumewe zikiendelea. Shad ni mpambanaji, tunatumai na tunaomba arejee salama, alisema mkewe. Hata hivyo, mida ya saa 8 usiku siku ya Jumatano, waokozi walidai kuonekana kwa mwili kwenye ufukwe wa bahari. Baadaye ilithibitishwa kuwa ni mwili wa Shad. Baada ya kuondoka WWE miaka 4 iliyopita, Shad aliingia kwenye uigizaji wa filamu na alipata uhusika mdogo kwenye filamu kadhaa ikiwemo ya mwaka 2015 Get Hard akiwa na Kevin Hart na Will Ferrell. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Shad Gaspard.